Wakorintho wa kwanza 11, nitasoma kuanzia mstari wake wa 23.
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana
Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana.
niliyewapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate.
Endelea. 27.
Basi kila aulaye mkate huo
Basi kila aulaye mkate huo
au kukinywea kikombe hicho
au kukinywea kikombe hicho
cha Bwana isivyostahili,
cha Bwana isivyo, the word here is isivyo stahili,
atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana.
atakuwa amejipatia nini? Hatia ya damu na mwili Bwana.
28. Lakini mtu ajihoji mwenyewe,
Lakini mtu ajihoji, lakini mtu ajihoji mwenyewe,
na hivyo aule mkate
na hivyo aule mkate
na kukinywea kikombe.
na kukinywea kikombe.
29. Maana alaye na kunywa
Maana alaye na kunywa
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake,
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake.
kwa kuto kupanua ule mwili.
Rudia vizuri.
Kwa kuto kuupambanua ule mwili.
Yes, kwa kuto kupambanua ule mwili.
30. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu,
Sikiza kwa makini hapa sasa. Kwa kuwa wako wengi miongoni mwenu hawawezi na ni dhaifu.
na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala.
Rudia tena vizuri.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu.
Kiingereza inasema hivi, this is why many are sick and ill. Many are sick and ill among you, amongst you. Amongst you. And many have fallen asleep. And many have fallen asleep. Not just usingizi. Wengi miongoni mwenu wamekuwa wagonjwa na wengine wamekufa. Na wengine, and many have fallen asleep. Rudia sasa kwa Kiswahili, tumeelewa?
30 nasema, kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu,
Ndio. Wako kwenu wengi walio hawawezi na dhaifu,
na watu kadha wa kadha wamelala.
na watu kadha wa kadha, sio mtu mmoja wala wawili, lakini kuna kadha wa kadha wamelala.
31. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu
Lakini laiti tungalijipambanua kwanza nafsi zetu,
tusingehukumiwa.
tusingehukumiwa.
32. Ila tuhukumiwapo
Ila tuhukumiwapo
twarudiwa na Bwana,
twarudiwa na Bwana. God disciplines us. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Isije ikatupata adhabu pamoja na dunia. Sikiza, kuna kitu nataka ukipate vizuri hapo sana. Rudia 32.
32 nasema, ila tuhukumiwapo
Kiswahili, Kiingereza nasema hivi, but when we are judged. Endelea.
na Bwana twarudiwa na Bwana,
But when we are judged, we are disciplined by the Lord,
isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
so that we may not be condemned with the world. Hapa hili neno si la dunia, si la mataifa. Hili neno la waaminio.
Hili ni neno letu, si neno la wale hawamjui Kristo. Haujanielewa. Hili neno sio ni la wale partakers wa Holy Communion. Holy Communion haipewi mtu yoyote, inapewa mwaminio. Yesu alipatia wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipatia wanafunzi wake waaminio. Na hapa maandiko yanasema hivi, rudia tena hapo 31.
32.
Ya mbili ndio.
Inasema, ila tuhukumiwapo,
But when we are judged, we are disciplined by the Lord,
twarudiwa na Bwana, isije katupasa adhabu pamoja na dunia,
so that we may not be condemned with the world. Endelea.
33.
Aha.
Kwa hiyo ndugu zangu,
Therefore, my brothers,
mkutanikapo mpate kula,
when you come together to eat,
mngojaneni.
wait for one another. That's why when we are partaking the Holy Communion, unapomega mkate unashikilia. Shika mkate wako na usubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usubiri. Ukipewa kikombe pia subiri. Wakati wa kusubiri, endelea kujitafakari mwenyewe. Is not issue ya mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema wengi wameugua. Sasa Mungu atusaidie sana. Alafu anasema wengine wamelala. Na hapa haizungumzii kuhusu non-believers. Hapa inaongea we partakers, we believers. Sasa zipo kanuni za Mungu. Na Mungu akiwa anafanya jambo ama akisema jambo lifanyike hivi, linafanywa vile alivyosema. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema therefore my brothers, let me add and sisters, because hii imejumlisha wote. Bwana Yesu asifiwe sana. When you come together to eat, mnapokuja pamoja kula, mnapokuja pamoja kula, anasema anafanyaje? Wait for one another. 34. If one is hungry, maandiko anasema he should eat at home. Therefore, my brothers, when you come together to eat, wait for one another. If one is hungry, he should eat at home, so that when you gather together, you will not come under judgment. And I will give you instructions about the other matter whenever I come. Soma kwa Kiswahili.
Kiswahili nasema, mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake,
Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake,
msipate kukutanika kwa hukumu.
msipate kukutanika kwa hukumu.
Na hayo yaliyosalia nijapo nitayatengeneza.
Unajua Wakorintho walikuwa na tabia mbaya. Unajua meza ya Bwana sio kama vile unaona hivi. Miaka hiyo haikuwa hivi. Kila mtu alikuwa anakuja na kitu chake kutoka nyumbani. Kila mmoja alikuwa anakuja na chake. Kinakuja kinaletwa. Kinakuja kinaletwa, kinawekwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hapa wanakuwa warned, wanakuwa caution. Wanaambia ikiwa basi Una njaa na ukale nyumbani kwako. Usilete njaa kwa meza ya Bwana. Anawaambia hii, wengi wamelala kwa ajili ya hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anawaambia basi mtu na aweze kujifanyia self evaluation, self examination mwenyewe. Anasema tunapoula mwili huu, Bwana anawafundisha vile walipokea kwa Yesu Kristo, vile Yesu alivyopokea na akawaambia, nawaambia ukweli, sitakula tena matunda ama sitakunywa matunda mtunda wa mzabibu huu mpaka nitakaporudi tena. Yaani nanwa nala, lakini ndio mara ya mwisho kuwa nanyi. Kwa mara ingine labda nitakapokuwa ninarudi. So it was very significant at that particular time because Jesus knew the hour was fast approaching. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijua lisaa linakuja tena haraka mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Tena kwa haraka mno. Anaambia whoever eats of the bread and drink the cup of the Lord in unworthy manner, kwa njia isiyofaa. Therefore, whoever eats the bread and drink the cup of the Lord in unworthy manner, usinwe isivyopasa. Ina ustaarabu wake, ina utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hapa tunaambiwa usilete manja yako, na mimi nilikuwa naambiwa usilete makiu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usilete kiu yako, ina utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii, anyone who believes in Jesus is qualified. Bwana Yesu asifiwe sana. Anyone who believes in Jesus is qualified. That's why we even give kids. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu alisema acheni watu wadogo waje kwangu, msiwazuie. Tena wao ndio wana shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Anasema anyone, therefore my brother and sisters, whoever eats the bread and drinks the cup of the Lord in unworthy manner, or in unworthy way, will be guilty of sin against the body and blood of the Lord. So a man should examine himself. In this way, he should eat the bread and drink the cup. For whoever eats and drink without recognizing the body. Wakati umeokoka na umeonja hii karama, umeionja, ndio Bwana anazungumza na wewe. Anasema wakati huo jitafakari kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana meza ya Bwana sio ukumbusho tu, inatuonyesha kazi iliyofanyika pale msalabani. Tunapokinywea kikombe hiki, ni ile kazi iliyofanya pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunaambiwa tuifanye often, tusikae mpaka tukajisahau.
Siku tunakunwa meza ya Bwana, watu walishajisahau, wengine hata wakarudi Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuifanye often, sio pia kwa mazoea, lakini iwe inatukumbusha mara kwa mara kazi ya Yesu aliyoifanya pale msalabani. Maana laana zilivunjika, magonjwa yaliponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengi makubwa yalifanyika. For whoever eats and drinks without body eats and drinks judgment on himself. This is why many are sick and ill among you. That's why this is Paul speaking to them. Anaambia ndio maana wengi miongoni mwenu ni wagonjwa, wengi ni dhaifu, na wengi hata wamekufa. Maana vile huwa wanakuja kula meza ya Bwana sivyo ipasavyo. Wamepoteza hata ile maana yake halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile maana halisi wameipoteza, haipo tena, imekuwa tofauti. Wapendwa, Yesu pale msalabani alifanya kazi kubwa. Alifanya kazi kubwa pale msalabani. Damu yake ya agano iliyomwagika pale msalabani. Ndio maana we Pentecostal, we believers, those who are born again, there is power in the blood of Jesus. Not just an ordinary power. There is superpower in the blood of Jesus. Damu ya Yesu ina mamlaka. Damu ya Yesu ina nguvu. Damu ya Yesu, maandiko yanasema kwamba Israeli walipokuwa wameonewa na Farao Misri, Bwana akamwambia Musa, itabidi mtafute mwana kondoo. Kondoo. Kwa nini kondoo? Yesu ndiye kondoo. Walikula meza ya Bwana huko katika Agano la Kale. Meza ya Bwana ililiwa usiku ule, wanatoka. Akaambiwa wachinje wale hapo ndani na wamalize kila kitu, isiachwe. Waliambiwa hivyo, wasiache chochote. Ndio maana meza ya Bwana haiachwagi. Yaani mkitengeneza nyingi haipaswi iende hati hapa kwa mchungaji, iende kwa nyumba ya mchungaji, haiendagi kule. Mutainua hapa hapa muimalize. Ndio kanuni yake. Wakaambiwa tafute wachinje. Musa akaambiwa na wajifungie ndani na wale kabisa. Alafu wakaambiwa mukimaliza damu ya yule kondoo mukaweke kwa milango yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mukaweke kwa milango, maana malaika wa mauti atakapopita akiona ile damu atapita juu. He will pass over. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiona ishara ya damu. Leo tunakunwa damu, na hii damu tunakunwa, haijalishi ni malaika wa aina gani, haijalishi ni pepo wa aina gani, akipita akiona ishara ya damu, hakuna kitu kitakujeruhi, hakuna kitu kitakudhuru, hakuna chochote kitaenda kinyume naye, kwa sababu kikiona ile damu ya Yesu, kikiona damu ya mwana kondoo, maandiko yanasema I will pass over, I will pass over. Akiona ile damu, ile damu ni uwezo, ile damu ni mamlaka, ile damu ni nguvu. When I see the blood, nikiona damu nitapita juu. Leo ni ibada ya damu. Haleluya. Nasema leo ni ibada ya damu. Tunapoinua damu.
Hii tumeweka kwa mimo ya nyumba zetu, tumeweka kwa mimo ya biashara zetu, tumeweka kwa mimo ya mashamba yetu, tumeweka kwa mimo ya moyo wetu. Adui akipita akiona, he will pass over. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaambiwa waweke. Farao alikuwa katili, alikuwa jeuri. Unajua Farao, kile tunashangaa ni kwamba maandiko anasema Mungu ndiye alifanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kana mshangaa sana. Yaani wana wa Israeli wanateswa na mtu ambaye moyo wake umefanywa mgumu na Mungu mwenyewe. Jamaa anaweka fimbo chini, inakuwa nyoka. Anaambia, ah? Farao anapiga makofi. Anasema vijamaa vyangu njoni. Nyoka moja tu. Na wakifanya papa wakiangusha kwao, nyoka nyingi. Kwa haraka unaweza changanyikiwa, lakini subiri kidogo uone. Maandiko anasema yule nyoka wa Farao wa Musa, Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko anasema akaanza kuwameza. Leo chochote ambacho adui anajaribu kukutishia nacho kitaanza kumezwa katika jina la Yesu Kristo. Nasema baada ya kupatake meza ya Bwana, ninaona vitu vikimezwa kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Nasema vitamezwa, na vikimezwa vinakuwa digested na vinaisha completely. Bwana Yesu asifiwe sana. Farao moyo wake ulikuwa mgumu mno na akatatiza wana wa Israeli. Lakini cha ajabu ni Mungu. Hala? Ni Mungu. Mungu alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza sema haya majaribu yamefika mwisho, bado yanaingizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu anataka kuonyesha wana wa Israeli yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana anamwambia weka. Alijua wataangusha za kwao, lakini akataka kumuonyesha zitamezwa. Mungu alitaka kuonyesha kitu. Mungu akawapiga kwa mapigo yote, lakini moyo bado wa jamaa mgumu. Wewe unaamka unakuta mito yako yote imekuwa damu. Wewe hata kama wewe ni nani, unaamka vyura kila mahali. Imagine kwa mfalme umekaa una take your breakfast. Eh? Si unaona meza ya wafalme vile inakuwa imeandaliwa, breakfast imewekwa, na huwa wamalizaji breakfast, yaani wanatumia mpaka vitu vinabakia hapo. Wakati vimeandaliwa, juisi ziko pale nzuri za fresh, chura ndio ndani ya majuisi, chubu, chubu, kila mahali, kila mahali, kila mahali chura ziko, lakini jamaa moyo wake bado mgumu. Linapita hilo, anaachilia nzi. Nzi vile wanasumbua, nzi vile wanasumbua kila mahali, lakini moyo wake bado mgumu. Mungu akamwambia, mimi kuna moja nimeandaa, na hii moja niliyoandaa ni baada ya meza ya Bwana. Nasema ni baada ya meza ya Bwana. Hii ninakwambia kama mtumishi wa Mungu, after partaking of the bread and the cup today, olabashaka talaba, utaanza kupata ripoti. Yule Farao aliyekuwa mgumu, ile roho ambayo imekugandamiza, imekuonea, imekupiga miaka yote, hii ndiyo siku after partaking of the cup. Akasema sasa kila boma la Misri, kila mzaliwa wa kwanza, kila mnyama wa kwanza, chochote ni kizaliwa cha kwanza nitakipiga. Wewe imagine hiyo. Umeamka unaanza kupiga nduru, mzaliwa wako wa kwanza ameenda. Unataka kwenda kumuelezea huyu, unamkuta naye anapiga yake. Ukisema sasa unamkimbilia huyu, naye anapiga. Misri yote, your oppressors watashughulikiwa after partaking the communions today. Your oppressors Wanaokupiga. Akasema usiku wa leo hii itakuwa kubwa, itakuwa kubwa, maana nitafanya kitu ambacho hakijawahi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. There is power. Kuna nguvu ya ajabu sana. Kuna nguvu. Hii sio story tu ya kawaida. Nakwambia kuna nguvu. Kuna nguvu ambayo si ya kawaida. Ndio maana nakwambia ukiimba ule wimbo kuna nguvu. Imo nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu damni mwa Yesu. Imo nguvu, nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka uelewe nguvu ilivyo. Hii nguvu ni ajabu mno. Ni nguvu ambayo hakuna kitu, kile sugu kinashughulikiwa. Nasema kile sugu kinashughulikiwa. Chochote kilicho sugu kinashughulikiwa na damu ya Yesu. Ningependa tusimame tumwabudu Bwana tu. Nina mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana kitu sahizi. Yandalabo shakatapo laba seketipo yandalaba. Wewe ni wajabu Yesu. Shandalaba baba baba. Shandalabo seketelabo yakatandalaba baba. Holabo seketepo yandalaba baba baba. Shandalaba yakatalabo seketepo yandalabo yakatapo seketepo yandalabo. Shandalaba baba. Yes my God. Mwambie tu Bwana, inua macho yako mbele za Bwana. Nena mbele za Bwana. Shandala baba baba. Oh my God. Shalabo yeketepo seketepo yandalabo kantalabo seketepo yandala baba baba. Shalaba baba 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 baba. Nenda tu mbele za Bwana. Maandiko yanasema tuweze kujitafakari, kila mmoja ajitafakari kivyake. Shandalabo yakatalaba holabo seketepa. Unaweza ukaimba damu ya Yesu. Hola baba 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 baba. Ya Yesu usafisha kabisa. Ya Yesu, haleluya. Ya Yesu. Da, nena mbele za Bwana tu. Ya Yesu usafisha. Ningeomba watumishi wote waje upande huu, wale watumishi wa ministers wote, Mama Skofu karibu tafadhali. Ningeomba ministers wote waje hapa. Yandala baba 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 baba. Yeah. Hallelujah. Maandiko yanasema hivi. Sikiza, na yule mtu wangu anayenisomea anisomee 23.
Inasema hivi: Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi,
Ndio. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nyinyi,
ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate.
Maandiko anasema usiku ule Yesu aliotolewa aliutoa mkate.
24. Naye akisha kushukuru akaumega.
Akisha kushukuru akaumega. Mfalme wa amani, huu ni mwili wako uliotolewa kwa ajili yetu.
Endelea.
Akasema, huu ndo mwili wangu ulio kwa ajili yenu.
Akasema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu.
Fanyeni hivi kwa kuwa ukumbusho wangu.
Fanyeni hivi kwa kuwa ni ukumbusho wangu.
25.
Aha.
Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe.
Na baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema,
Akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Fanyeni hivi kila mnywapo
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
kwa ukumbusho wangu.
Endelea kumwabudu Bwana tu, tuendelee kumwabudu Bwana. Endelea kumwabudu Bwana. Ningependa kila mmoja sahihi, kila mmoja sahihi awe na muda kidogo wa kujitafakari. Sawa sana neno vile linasema ya kwamba basi wakati tutakapotumia mwili huu, kila mmoja awe na wakati wake wa kujitafakari. Chukua dakika hii moja ya kujitafakari. Hatuchukui kama kitu cha kawaida. Maandiko anasema wengi walikula hukumu yao wenyewe. Tulia, tuomba tu kimoyomoyo. Hii ni evaluation. We are not praying. You are evaluating yourself. Amen. Naomba ministers mtashikilia kipande cha mkate. Mwili wa Bwana Yesu uliotwaliwa pale kwa ajili yetu, tunaambiwa tule ikawe ni ukumbusho wa mwili wake ulioangikwa pale msalabani kwa ajili yetu. Unaweza ukala mwili, kila mtu anaweza kula mkate watoto. Kikombe hiki ni kikombe cha agano, ni damu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu. Tunapoinywa damu ni ukumbusho wa damu yake aliyoimwaga kwa ajili yetu. Tunaambiwa tufanye hivi kila wakati kwa ajili ya ukumbusho wake. Kunywa kile kikombe ni damu ya Yesu.